Musa Bigambo katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV. Tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu maarufu na watu waliowahi kufanya mambo makubwa sana katika taifa la Tanzania. Lakini leo nimekuletea historia ya mwanasiasa anayependwa na nguli ambaye amefanya mambo makubwa sana na anaendelea kukumbuka, si mwingine bali ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Ridhiwani amezaliwa katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1979. Lakini tunaona elimu yake ya msingi amemalizia katika shule ya msingi ya Matangini, na pia baadaye kusoma elimu yake ya sekondari ambayo amemalizia katika Robert. Elimu yake ya advanced level, yani A level, amemalizia katika shule ya Mkwawa. Lakini pia tunaona baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam Faculty of Sheria. Ridhiwani Jakaya Kikwete katika masuala yake ya kisiasa amejiingiza akiwa mdogo sana. Yaani amejihusisha katika masuala ya siasa akiwa ni kijana mdogo sana, ambapo tunaona alipokuwa Bagamoyo alikutana na mama mmoja aliyekuwa anaitwa Mama Martha Thomas, ambao kipindi hicho alikuwa ni katibu mhamasishaji wa umoja wa vijana wilaya ya Bagamoyo. Alimlea Ridhiwani vema katika chama hicho, katika umoja wa vijana, ambapo tunaona alimfundisha vitu vingi sana na kumkuza kisiasa na kumpa kuwa kijana mweledi katika umoja wa vijana wa UVCCM katika Chama cha Mapinduzi wakati huo. Mwaka 1984 katika sherehe ya miaka 7 ya CCM iliyofanyika mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alipata bahati ya kucheza gwaride mbele ya aliyekuwa rais wa Tanzania, tunasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivyo Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alipata bahati ya kucheza gwaride mbele ya Mheshimiwa aliyewahi kuwa rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na baada ya sherehe hizo kuisha, babu yake na Ridhiwani alimpeleka mbele ya aliyekuwa rais wa Tanzania, yani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kusalimiana mkono kwa mkono, uso kwa uso. Kwa hivyo Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alipata bahati ya kubebwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunaona kwamba ni bahati kubwa sana aliyoipata mwanasiasa huyu. Ridhiwani Jakaya Kikwete amewahi kuwa mwenyekiti wa tawi la vijana la chipukizi, yani UVCCM pale Forodhani. Lakini pia tunaona Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete aliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa UVCCM wilaya. Pia amewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi. Pia ameshiriki level za siasa za wanafunzi wa chuo kikuu. Yani pia amewahi kuwa mjumbe wa bodi la bunge la wanafunzi pale UDSM, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia amewahi kuwa mwenyekiti wa kitivo cha sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amewahi kuwa mjumbe wa Daruso Board, amewahi kuwa naibu waziri wa International Affairs, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Lakini pia tunaona kwamba Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa sasa hivi ndiye mbunge wa jimbo la Charit, lakini pia kwa sasa ndiye naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi nchini Tanzania, wakiwa na waziri wa ardhi, nyumba na makazi Mheshimiwa au Dr. Angeline Sylvester Mabula. Ridhiwani Jakaya Kikwete tunaona kwamba ni vitu vingi sana alivyovifanya. Amefanya hasra nyingi sana katika maisha yake, katika masuala ya siasa. Kwa hivyo sisi kama vijana wa Tanzania tunajivunia kuwa na kiongozi huyu ambaye tunaona amekuwa ni influence na role models wa vijana wengi nchini Tanzania, kuhakikisha kwamba wanafuata nyayo zake kwa ajili ya kufikia malengo yao. Mimi binafsi kwa kweli ilikuwa ni mwaka 2021 nilikutana na kiongozi huyu ambaye ni mahiri na ni mwanasiasa, mtoto aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Nilikutana naye na pia tulisalimiana uso kwa uso, na nilimwambia kabisa kwamba wewe ni role models wa vijana wengi, na mimi pia umewahi kunifunza vitu vingi sana, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Kwa hivyo ninaendelea kujifunza mengi zaidi kama role model wangu katika uongozi. Ridhiwani Kikwete akisimama mbele ya umati wa watu kuongea, sauti yake tu mwenyewe utaipenda. Yaani amerithi sauti ya baba yake ambaye baba yake amefanya mambo makubwa sana katika nchi na ulimwenguni kote. Baba yake amekuwa ni mwanasiasa mkubwa sana, ni mtu ambaye anapendwa na watu na watu wote sana, na serikali ya Na serikali aliiendesha, ambavyo watu walikuwa wakimfurahia kutokana na uongozi wake aliokuwa katika wakati wake. Kwa ambavyo tunaona kwamba tunajivunia kwamba serikali yetu au serikali zetu zote zinafanya kazi kubwa sana. Yaani serikali zote ambazo zimeongoza katika nchi ya Tanzania zimefanya mambo makubwa sana, na tutaendelea kuzikumbuka, tutaendelea kuzienzi, tutaendelea kuzisapoti kwa kila kitu. Lakini leo tunaendelea kumwangalia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kwa hivyo tunasema kwamba tunakupa big up sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Pia Bigambo TV inakupa big up sana. Endelea kuwa kiongozi mjenzi wa taifa letu hili la Tanzania. Uliaminiwa, umeaminiwa na Mheshimiwa Rais, amekupa unaibu waziri. Endelea kuchapa kazi, na sisi vijana tupo kukuunga mkono na kukusapoti kwa kila kitu na kila hatua ambayo utakuwa ukipitia. Wewe ni role model mzuri sana wa vijana wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Big up sana na kuaminia sana kiongozi wangu, endelea kuchapa kazi na Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu. Siku zote tuendelee kuwa na wewe na kufurahia uwepo wako. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki cha kuangazia makala za viongozi katika ulimwengu wa siasa, na mtangazaji wako ni Musa Bigambo. Lakini pia utakapotembelea katika channel yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini hapo tutakuwa tunaenda sawa. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vingine, naamini hautajutia.